Karibu rasmi kwa taarifa hizi. Anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Vivian Wangeshi. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kupitia tovuti ya www.kutv.co.ke. Na tunalikunjua jamvi la mizizi ya habari na taarifa kuwa Rais Uhuru Kenyatta alialikwa na Mfalme Philippe katika jumba la kifalme jijini Brussels mwanzoni mwa ziara yake rasmi ya siku 2 katika ufalme wa Ubelgiji na Muungano wa Ulaya. Wakati wa ziara hiyo, rais atakutana na rais wa Baraza la Jumuiya ya Ulaya Charles Michel kujadili uhusiano kati ya jumuiya hiyo na Kenya na hatimaye kuhutubia kongamano la kibiashara kati ya Kenya na Ubelgiji.
Kenya na Jumuiya ya Ulaya zimezindua mfumo wa kimkakati wa mazungumzo utakaotumiwa kuimarisha uhusiano wa pande mbili. Tangazo hilo lilikuwa kwenye taarifa ya pamoja iliyotolewa siku ya Jumatatu jioni jijini Brussels kufuatia mkutano kati ya Rais Kenyatta na mwenzake wa Baraza la Jumuiya ya Ulaya Charles Michel.
European Union is our second training, when it comes to consumption of Kenyan products and what have you, and in terms of actually supporting us financially or working together, they rank number 2. Yeah? I'm talking about them working with us in terms of partnering with us. So we must take, we really value them so much. And that's why we have had a very good relationship stemming from many years. And we are about to negotiate another one from 2022 to 2027, Kenya-EU relationship. And therefore, when the president is here, we are lucky. He is going to meet, as I said, the president of the European Council. And two things will feature there prominently. Chief among them is what we call Economic Partnership Agreement.
Mfumo huo wa kimkakati wa mazungumzo unaitambua Kenya kuwa mshirika thabiti wa kidemokrasia ya Jumuiya ya Ulaya katika eneo la Afrika Mashariki na Upembe wa Afrika, kukiwa na uwezekano wa kuboresha udhabiti wa kanda pamoja na kutekeleza wajibu wa manufaa kuhusu amani na usalama.
Kenyans may be aware that we have had what we call Cotonou Agreement, which has been there for the last 20 years, 1975, so to speak. And this was coming to an end in 2020. So we have negotiated another agreement between the European Union and OACPS, the 79 countries. That is what we are calling post-Cotonou Agreement, post-2020, so to speak.
Kupitia mfumo huo mpya wa kimkakati wa pande mbili, Kenya na Jumuiya ya Ulaya zitashirikiana zaidi katika maslahi ya ndani, kanda na kote ulimwenguni kama vile demokrasia, uongozi na haki za kibinadamu. Nyanja zingine za uhusiano ulioimarishwa kati ya Kenya na Jumuiya ya Ulaya ni pamoja na usawa wa kijinsia, amani na usalama, ustawi wa kijamii, mabadiliko ya tabia nchini na teknolojia za kidijitali.
I want to indicate that I represent Kenya in an organization called Organization of African, Caribbean and Pacific States. These are 79 countries. Amongst these countries is the East African region, which has 15 countries, amongst them majority from East Africa. Therefore, it's only fair that it takes or addresses interests that are unique to the Eastern Africa region.
Rais Kenyatta ambaye yuko katika ziara rasmi ya siku 2 nchini Ubelgiji aliandamana na mawaziri Raychelle Omamo wa masuala ya kigeni, Adan Mohamed wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Betty Maina wa biashara kwenye mkutano huo kati yake na Rais.